I have nobody, then I miss you, baby. It has been so long without you, baby. Nashindwa paka kula, moyo unadunda daily. It has been so long with baby. Nashindwa mpaka kula, moyo unadunda daily. I don't know where you are. Ila tutambua nakupenda sana. Baby, come close to me. Baby, come close to me. Laiti ungejua vile mimi nakuwaza. I don't care mikasa sukasa. Baby, come close to me. Baby, come close to me. Nakutamani, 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 nakutamani. I miss you, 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 I miss you. Laiti ungejua vile mimi nakuwaza. I don't care mikasa sukasa. Baby, come close to me. Baby, come close to me. Hello, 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 hello. Basi simu yangu my baby ipokee, ipokee. Moyo, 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 moyo unanenda mbio, sijui nifanyeje, nifanyeje. Will you tell me when you coming over? Vishawishi vingi ila nitakungoja, nitakungoja. Na siwezi sema now love is over, 'cause I'm my only lover, only lover. I don't know where you are, ila tutambua nakupenda sana. Baby, come close to me. Baby, come close to me. Eti ungejua vile mimi nakuwaza. I don't care mikasa sukasa. Baby, come close to me. Baby, come close to me. Nakutamani, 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 nakutamani. I miss you, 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 I miss you. Esi ungejua vile mimi nakuwaza. I don't care mikasa sukasa. Baby, come close to me. Baby, come close to me.
Alright, amazing kabisa. Uswazi, inakuwaje?
Yo, yo, yo.
Kwa fresh kabisa.
Nashukuru bana. Kabisa mazee.
Alright, karibu sana Boss TV hapa.
Shukran sana, nimeshukuru sana kufika.
Hapa ni nyumbani ambapo tunachukua vipaji vya kila aina.
Au sio?
Sasa Uswazi Take Away, hebu tuambie Uswazi ile jina linatokana vipi? Kwa sababu mara ya mwisho mimi Uswazi Take Away ilikuwa ni ngoma ya Chege na Diamond Platnumz.
Naam. Naam.
Hebu tuambie Uswazi inamaanisha nini?
Yeah, I understand, yeah. So Uswazi Take Away bana, yeah, ile maana yake yenyewe Uswazi Take Away inamaanisha ghetto ama mtaani, you understand?
Yep.
So mimi natoka ghetto, that's why inajiita Uswazi Take Away. Yaani mimi ni ghetto boy kwa sababu Uswazi Take Away ni ile mitaa ile ya ghetto kabisa, yeah.
Ghetto kule maskani.
Yeah, sawa. So naitwa Uswazi Take Away ama Uswazi King, yeah. Kwa sababu niliweza kujipa jina la Uking.
Uswazi King.
Hata kama bado sijafikia kuwa king, lakini nimejipa na mapema kwa sababu najua yani mwisho wa siku nitakuwa pale, nitakuja kuwa king wa Uswazi, yani king wa Uswahilini.
Kabisa. So ni wapi huko ghetto sasa?
Yeah. Yeah, mimi natokea Kwale, yeah.
Kwale.
Yaani mimi ni kijana wa kawaida, mpambanaji tu kama vijana wengine vile yani. Si eti nimetoka kwa tabaka la juu ama la chini, yani kijana tu wa mtaani yani naweza sema yani, yeah.
Sasa Kwale ile ni kubwa sasa, ile unapatikana wapi? Kwingine sasa kuna
Kwale Township pale katikati pale.
kizazi.
Kuna Kwale, unajua Kwale ni county na pia kuna sehemu inaitwa Kwale tayari. Yeah, township sasa hapo sisi mimi ndo niko.
Oho. Kizazi sana.
Yeah.
Niambie mziki vipi pande zile, kwa sababu huku Mombasa sisi tuna support sana talent, kuna 001 na kule sijasikia kitu kama 002.
Yeah.
Vipi mziki kule mna manage vipi?
Mziki upo, tuseme hakuna watu ambao naweza sema wamewekeza kwenye wasanii, lakini watu wanajaribu, wanapambana, tunafanya mziki na kazi nzuri unaziona mwenyewe, sio?
Yeah, kupambana tu.
Fresh.
Yeah.
Vipaji viko, sio?
Yeah, vipo sana.
So hebu tuelezee safari yako ya mziki sasa, Uswazi Take Away kama Uswazi, ulianzia wapi?
No.
Unajua
Okay, mi mziki naweza sema nilianza zamani sana kwa sababu kuwa kwenye mziki ni ile unaofuatilia, unaandika kazi, lakini ile officially kwanza music nilianza 2020. Ndio nilitoa kazi yangu ya kwanza, ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa audio, ilikuwa inaitwa Nimchague Nani. Nikaja nikafanya Bebe, alafu nikafanya Deep in Love ambayo nilitoa video, ilikuwa mwezi wa sita pale 2020 ya, kwa sababu hiyo ni time ambao watu walikuwa kwa nyumbani sana, so muda mwingi nilikuwa naweza sema niko na muda mwingi wa kufanya kazi sana, yani kuliko sasa hii ambapo mambo na makazi kazi maskuli nini, so sasa hii busy, yani busy busy, lakini time nilikuwa free sana, so nikafanya projects nyingi.
Corona.
So 2020 ndo nilianza music officially na so far so good mpaka sasa hii naweza sema nimefika mahali vile, yani nashukuru sana, nashukuru, yeah.
Ah, fresh. So karibu kwenye industry 2020 pia ni kitambo na experience lazima.
Yeah, mwaka mmoja na sasa hii nashukuru, yeah.
Alright. So kuna show pale Mama Ngina inaendelea ya mambo na vyakula na Monday itakuwa ni issue nzima ya utalii.
Naam.
Itakuwa na mawaziri pale nini na nini.
Yeah. Naam.
Utakapo pengine upate nafasi usiku wa leo ama kesho ya kuweza kuperform pale, vitu gani utazingatia?
Naam. Naam. Vitu ambavyo nitazingatia. Mi I think nitafanya good performance tu ambayo itaweza kuentertain watu, kwa sababu kama ni utalii, ujue kuna watu tofauti watakuwa wamekuja waone kile kitu ambacho tunakionyesha, so nita make sure nafanya performance nzuri ili watu ambao wamekuja warudi na feedback nzuri yani, yeah.
Alright. Fresh. So ukipata nafasi sasa ya kuonana sasa na wizara ile ambayo ina support talent ama wizara ile ya michezo, nazungumzia kina Ramadhan Bungale pande zile za Kwale, una ujumbe gani kwao kuhusiana na vijana?
Naam. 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 Naam, yeah. Naam. Mimi nishaonana nao sana, nishaonana nao sana kusema ukweli, yani tuseme tunawaambiaga, lakini serikali haitusaidii sana vile, yani tunawaambia, tunaona sana kusema ukweli.
Serikali iko busy.
Mimi mwenyewe nishamuona mara kadhaa, siwezi kataa, hata yeye mwenyewe kama anasikiza anajua tushamuona sana, lakini ni ile tu mnaongea, alafu ndio maana mimi mwenyewe yani niliamua tu kupambana mwenyewe kimwenyewe, kwa sababu vitu vya serikali bro, da. Yani ni ile tu unapewa ahadi siku fulani siku fulani, lakini hakuna kitu kitatekelezwa, so.
So vitu gani pengine ulimwambia ambavyo unaona vitajenga
Yeah, kama unajua mimi ni msanii na niko mwenyewe, si eti niko na management ama nini. So funding ni kitu kikubwa sana. Kufanya project audio ama video, video unaziona quality ni kubwa sana, inataka hela sana, unaona. So watu kama wale tunataka at least kama nataka kufanya project atusaidie viwili vitatu ndo tuweze kunini kuongeza, lakini bado ukimwambia. So sitaki kuongea sana, itakuwa kama inamchafulia, lakini ndio hivyo.
wanasiasa? Wako hivyo tunawajua. By the way, nilikuwa ninaja hapo kwa video, video ni kali sana.
Yeah. Shukran sana, shukran sana, shukran.
Congratulations, nimeziona na nilikuwa nataka kuuliza pengine hii pesa una hustle nyingine tofauti ama ni support pengine kutoka kwa wazazi?
Naam. Mimi ni mpambanaji sana na washikaji zangu wanapenda kile ambacho nakifanya. So kama nafanya video ama nafanya project yoyote, kama ninapungukiwa mahali hivi naweza shtua washikaji zangu, oh bro, hapa budget iko hivi, imesimama hivi, nimepungukiwa na kitu fulani. So naweza sema washikaji zangu ndio wananisaidia sana, watu ambao wamenizunguka, yeah.
Hiyo ni fresh. So kuna wadada kibao ambao wanafanya vizuri kutoka pande zile, lakini Mombasa huko pia ni wengi sana.
Yeah. Yeah, kabisa.
So kwa mfano sasa hivi upewe nafasi ya kuweza kufanya collabo, msanii gani utaweza kumchagua?
Naam. Wapi, Kenya nzima ama Coast peke yake?
Ya tuseme Coast peke yake kwa sababu tuko nyumbani huko.
Coast. Naam. Wako wengi sana, naweza sema wengi, kina Adasa, Kila wanafanya vizuri, Sai wanafanya vizuri, wengi sana.
Kwa hivyo next project pengine nani ambaye yuko kwa mpango sasa?
Kwenye mpango. Sema kweli Adasa nimepatana naye, Akila nimepatana naye. Tuseme yani hatujakaa tuseme kuna dem fulani anaitwa Waridi, sijui kama unamjua Waridi.
Waridi namfuata sana.
Waridi tulikuwa na yeye I think last week, tukaongea sana, tuliongea kuhusu kazi. Tuseme ni ile tu ni timing kwa sababu kila mtu yuko juu juu. Mimi mwenyewe siku hizi niko Nairobi nafanya masomo kiasi. So siko ile sana sana, lakini next year I'm promising my fans, by the way, this is exclusive. Yeah, next year ni collab kibao sana, yani nyingi zingine nishafanya, zingine nazipanga kwa sababu nilikuwa nawapatia muda mnisikie mimi kama mimi. Sasa hii yani umefika wakati naachia collab kwa sababu watu wengi wame request nifanye collab. So next year mazee nawakujia sana collab kibao. Yeah.
Fresh. Aya, umetupromise next year. Sasa hii tunaona system watu wanatoa album, wengine wanatoa EP.
Yeah.
So maybe unatuandalia EP ama ni album ama ni single.
Yeah, actually nilikuwa na EP, hata nilikuwa nimeipa jina Taste of Uswazi EP, lakini Kuna vitu havikuwa sawa. Projects zilikuwa ziko, ilikuwa bado kushoot, lakini nimechange plans kiasi kwa sababu ngoma zangu zote ziko kama series zinaenda, kuna vile zinaenda. Sasa hii nimefika kwa I Miss You, so kuna mtu tunamisiana. So kuna EP nataka kufanya, yeah, exclusive pia kwa watu by the way. Yeah, 2021, lakini nitaweza kuitoa EP. Hizi zitakuwa zote ni kazi za heartbreak, lakini zitakuwa ziko na, tuseme ziko na follow up, yani kazi ya kwanza inafuatiliziwa na ya pili na nyingine ya tatu, yani zitakuwa zina fall hivi.
Ile ile ya nyuma.
Yani mapenzi vile mkianza kukosana na mtu vile inaenda mpaka mwisho mnakuwa na uadui kabisa kabisa, yani nitakuwa kinauzungumzia kitu kama hicho, yeah.
Na ni true story ama ni uandishi tu? Kwa sababu
Naam, kwenye msanii yule mzuri hata akipata true story lazima achanganye na vitu vyake, unaona? Uweke creativity pale. Si tunachukua true story unaiweka vile vile itaboa sana. So unachanganya na vitu vyako, unaongeza creativity. So naweza sema ni true story, lakini labda haijanitokea mimi, imetokea mshikaji wangu, nikachanganya na vitu vyangu pia. So ni true story in short yani, yeah.
so kitu gani sasa so far unajivunia kwa game ya muziki? Unasema ai, hii kiatu kutokana na nyimbo yangu fulani, kitu gani unajivunia?
Mi kwanza last year nilipata award fulani.
Oh,
Yeah, Jimbo Awards zilikuwa zimefanyika, so I got an award. So hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hiyo siku.
sana
Ilikuwa tu asubuhi nimeamka, mshikaji wangu fulani anaitwa Alfan, shout out kwake by the way. Yeah, alinipigia simu ananiambia, bro, umekuwa nominated mahali, nimeona poster zingine Facebook, vipi nini? Nikashangaa nikamwambia basi acha niangalie. Sasa nikacheki sasa. Kumbe nimekuwa nominated kweli. Sasa watu wanataka wafanye voting nini vitu kama hivyo. So nikafanya voting, kura hizo nikapambana. Alafu kitu ambacho kilinitia moyo zaidi, watu ambao nilikuwa ninachaguliwa nao ni watu wakubwa wakubwa sana, unaona.
na ukapambana.
Wasanii ambao mimi ninawasikiza nikiwa high school, nikiwa sijui primary huko, wasanii wakubwa sana. So nilisema kwani mimi wameona nini kwangu? Na nilikuwa nimeanza huo mwaka kuimba, unaona. So nilikuwa nominated kwa category mbili, best music video na best local song. So tukapambana, best local song ndio ikaweza kushinda. Kwa namba nyimbo yangu inaitwa Deep in Love.
Deep in Love, yeah.
Yeah, ngoma yangu ya tatu hiyo.
Amazing. Bila shaka wale waliopiga kura wote ni watu ambao wanaugua mapenzi.
Yeah, naweza sema so hicho ni kitu ambacho najivunia sana kwa sababu nilipata award, nilikuwa recognized kwa sababu ilikuwa show kubwa, kulikuja watu wengi wakubwa, wanasiasa pia, watu wa washikadau wengi wa muziki, ma producers, so nilikuwa recognized. Naweza sema nilishukuru sana.
Yeah, ni by the way, congratulations, ni kitu kubwa sana.
Yeah, hivyo. Shukran sana, shukran sana.
Yeah. So uliingia 2020, corona ndio hii, na ukatoa video na hakuna show sasa.
Yeah.
Ume maintain vipi mpaka sasa hivi?
Show ninapata pata mbili tatu, seme ndogo ndogo zile, kwa sababu hata kama corona ipo lakini kuna show nyingi zinafanywa, watu wanafanya mchana.
Hizi ndogo ndogo.
So unajua sasa hii kukesha ndio ni ngumu, lakini mchana zinafanywa. Kulikuwa na event pia Kwale Talent Search niliperform among the guest artists there, ilifanywa Kwale Cultural Center. Hapo hapo kwenye kuna hiyo hall ya Kwale Cultural Center. Kwa hiyo Ministry ya Sports na ni au kuna kina Bungale hapo. Kwa hiyo hall yao hiyo hapo. Ilifanywa hapo. So mimi nilikuwa among wale guest artists ambao waliperform. So hiyo ni performance pia. Kuna show zingine tu ndogo ndogo tu, mabash bash zile nini tuna perform kwa sababu popote popote tunajua watu, hata kama kuna watu 10 watakuwa wanakusikiliza, lakini pale unajenga jina, watu watakujua wengine. Yeah, ndio hivyo kabisa manze.
Popote kambi tunasema. Sawa. So ngoma latest na miezi kama mitatu na tunaona namba ya subscriber na views bado kidogo ni imeganda sana.
Yeah.
Wewe unahisi kwa nini huku kwetu mashabiki kusubscribe ni ngumu sana?
Naam. Ya, ni ngumu, lakini mimi kivyangu naweza sema nashukuru sana kwa sababu ile span, ile time ambayo nimekuwa kwenye game na subscribers na views ambazo nimewahi ni nyingi sana, kwa sababu hata nimeshinda wasanii wengi ambao wako na kama miaka 5 kwenye kazi.
By the way, yeah.
So mimi kiupande wangu huwa siwezi sema ni challenge kubwa kwangu, lakini nashukuru sana watu kwa sababu wanakubali vitu vyangu. Kwa sababu nikitoa kazi, yani kazi moja, I'm sure kuna subscribers kama 300 plus huwaga wanaongezeka after ile kazi, kwa sababu yani inamaanisha yani kuna mashabiki kama 300 wapya wanaongezeka kila project nikitoa. So mimi nashukuru sana by the way, kwa sababu 1K nilifikisha kitambo na haraka sana mpaka watu wengi walishtuka. So ni kitu kikubwa, watu nashukuru wamependa kazi zangu, yani hivyo. Though ni challenge sana kwa sababu si rahisi upate watu wetu wa huku wanasikiza kazi za nyumbani, wengi wanaangalia kazi za majuu nini, na hiyo ni challenge, lakini pia hiyo inafai ni challenge kwetu, inatuonyesha sisi tufanye kazi kubwa zaidi ile ambazo Kazi ambayo hata ukiweka hivi hakuna mshikaji ataipita, ataenda kuicheki.
By the way, yeah. Hiyo ni fresh sana, bila shaka unakwenda kumsikiza Uswazi. Lakini nasema kwamba ukilelewa ghetto ama ukitoka maeneo yale ya Uswahilini, kuna tabia fulani hivi ya uuni uuni hivi.
Yeah. Ah, mi lakini sio muuni mimi. Yeah, mi sio muuni.
Sasa pengine kitu tabia gani ambayo watu ifahamu kutoka kwa Uswazi?
Mi nina tabia mbaya kweli.
Gani?
Sijui, siwezi sema ubaya wangu. Labda kungekuwa na mtu ambaye ananijua vizuri yeye ndo angeniongelea, lakini siwezi sema ah, mimi nina tabia mbaya fulani. Ah, hiyo siwezi.
Sasa kitu gani watu hawajui kuhusu Uswazi sasa?
Uswazi.
Tabia nzuri haya.
Uswazi ni mtu ambaye yani ni mtu fulani mpole sana. Yaani ubisho upo lakini ubisho yule mpole yani naweza sema yani mimi ni mpole sana yani. Alafu ni siwezi sema niko antisocial lakini kuna vile huwa yeah, sometimes yani ni mtu ambaye napenda kutulia, hata ukiniona mahali kuna event kuna nini, lakini huwa sipendi kujichanganya sana yani huwa napenda kutulia yani.
Sometimes.
Yeah, naweza sema hicho.
So hii project yenye na miezi 3 ilikuwa ulizingatia nini sana katika uandishi wako?
Naam. Project kusema kweli hiyo time hiyo kitu kuna time nilikaa kama miezi 3 hivi, kuna dem nilikuwa na date that time. Yeah, hatukuwa tunaonana kusema kweli. So nilitumia hiyo story nikajenga creativity kwa sababu ukiangalia kwa video though haikuonyesha pale, lakini the story behind it ni demu kuwa yuko abroad. Sasa hata kuna time nilimpigia simu alikuwa na mshikaji mwingine, so yani communication hakuna. So nilichukua that story nikachanganya na creativity ndo niweke at least ikue kubwa zaidi.
Amazing kabisa.
Yeah.
So itabidi sasa upige freestyle na ile kamera pale, alafu DJ wangu ataniachia hiyo ngoma uweze kuiperform tena live hapa.
Sawa sawa.
Tukirudi tutakuwa napita na moja kati ya jumbe ambazo zimeweza kutumwa, alafu itakuwa fresh kabisa.
Au sio?
Piga freestyle alafu DJ aniachie hiyo ngoma.
Hey, ah, eh. Sometimes I feel lonely, as if I have nobody. Then I miss you, baby. It has been so long without you, baby. Nashindwa mpaka kula, moyo unadunda daily. It has been so long without you, baby. Nashindwa mpaka kula, moyo unadunda daily. I don't know where you are, ila tutambua na kupenda sana. Baby come close to me, baby come close to me. Laiti ungejua vile mimi nakuwaza, I don't care mikasa sukasa. Baby come close to me, baby come close to me. Nakutamani, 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 nakutamani. I miss you, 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 I miss you. Laiti ungejua vile mimi nakuwaza, I don't care mikasa sukasa. Baby come close to me, baby come close to me. Hello, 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 hello. Basi simu yangu my baby ipokee, ipokee. Moyo, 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 moyo unanenda mbio, sijui nifanyeje, nifanyeje. Will you tell me when you coming over? Vishawishi vingi ila nitakungoja, nitakungoja. Na siwezi sema now love is over, 'cause you're my only lover, only lover. I don't know where you are, ila tutambua na kupenda sana. Baby come close to me, baby come close to me. Laiti ungejua vile mimi nakuwaza, I don't care mikasa sukasa. Baby come close to me, baby come close to me. Nakutamani, nakutamani, yeah. Nakutamani, nakutamani, I miss you, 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 I miss you. Chini vile mimi nakuwaza, I don't care, mikasa sukasa, baby come close to me, baby come close to me.
Alright. Ngoma amazing kabisa, mistari imekwenda shule.
Shukran sana bana.
So huyu demu asharudi ama bado yuko majuu?
Azi ule mwajarudi. That's why nimekwambia EP ni heartbreak, so itakuwa inafanya follow up ya hii kazi. So malumbano yataanza nini, kutoaminiana kwa sababu yeye yuko mbali, mimi niko mbali. So itaenda paka uadui ujengeke, paka tukue na uadui kabisa, ili atuongee atuongee, yani hivyo yani, ushaona?
Hiyo pia tunaisubiri sana. Itakuwa ngoma kama ngapi hivi?
Yeah, itakuwa inakuja sana. Yeah, yani si chini ya tatu, so 3 plus maybe, yeah. Kwa sababu tatu ziko tayari, so maybe nitaongeza kama nini zingine hapo, naweza sema.
Alright, kuna ujumbe hapa ama ni swali.
Yeah.
Hii namba mwisho imesha na 22. Ameuliza kwa muda gani umekuwa ndani ya game, hiyo amejibu.
Naam.
Alafu nyingine akuuliza kama na usanii, kama usanii umemsaidiaje? Yeah.
Yeah, mi naweza sema usanii umenisaidia sana kwa sababu kitu cha kwanza nimekuwa recognized. Kuna watu wengi kama waheshimiwa wengi wameweza kunitambua, wengine na namba zao, saa ingine tunaongeaga, yani kitu cha kawaida. So recognition iko nyingi, ambacho ni kitu kikubwa sana kwenye msanii, kwa sababu kama mtaani mi ukija Kwale bro, hata ukishuka stage ukiuliza kwetu wapi utaletwa, ushaona. So recognition ni nyingi, ukitembea mtaani unasikia ngoma zinachezwa nini, unasikia faraja, unasikia vizuri.
Yeah.
Plus pia naweza sema pia kuna kipato, hata kama si kile ambacho nakitegemea sana, lakini naweza sema kipato fulani kimekuja.
Kidogo.
Yaani mi sina mishe kubwa ambayo nafanya mjini ambayo imeniweka mjini isipokuwa mziki yani. Yeah, mziki ndio unanifanya mimi niko hapa. Yeah, paka wengine wameweza kunijua leo labda. So mziki umenisaidia naweza sema, yeah.
Alright. Ameendelea kauliza pia competition out there ikoje? Anazungumzia huko nje competition iko vipi?
Competition ipo sana, lakini unajua una kitu kizuri kwenye competition, unakuwa wewe mwenyewe na style yako ambayo uko nayo, yani uniqueness yako. Kama unafanya kitu kizuri, uzuri wa mziki ni kuwa mtu anaweza kuwa na nyimbo kama 200 kwenye simu yake. So iwe hata wasanii wakiwa wengi kiasi gani, kama ngoma yako ni kali, mtu ataisikiza tu bado. So competition ya mziki iko poa. Kama unafanya kitu kizuri, platform lazima utapata tu. Yeah.
Hiyo ni fresh. Alafu pia akauliza usanii wake umesaidia vipi kuhamasisha jamii?
Naam. Naam, kuhamasisha jamii naweza sema mi kama msanii kuna organization fulani naweza sema ni CBO ya nishaifanya kazi nayo kwa sababu inaitwa Gifted something gifted ya nimesahau jina kidogo, lakini ni gifted ya Gifted Servants, Gifted Servants ya. So ina wale watu ambao walikuwa na vipaji, so tumeenda kuwaona wengine ni walemavu, so nishaifanya hiyo nini na wao kazi fulani hivi last year, ile time ambayo ilikuwa kumetulia sana, watu wameathirika sana nini COVID, wakati bado ndio inaanza, tunaiogopa sana nini, yeah. So nimehamasisha jamii kiasi. Naam.
Sawa, acha nipite na message kama mbili tatu. Kuna huyo hapa anasema oya Boss TV iko juu sana, ni Ziza kutoka Jomvu kwa Matola. Haya. Kuna mwingine anasema Alex Maganga kutoka Mishomoroni, naomba ngoma ya Masauti na Sudi Boy. Kuna mwingine Yo Boss TV official backup kutoka Kaloleni, Ngome Rich Kid of Kaloleni tuned in. Sheikh Moto DJ Empire nichezee song ya PC Cheku Cheku nitafurahi fresh. So bila shaka umekwenda kumsikia Uswazi Take Away akisema akifanya mambo yake. So labda sasa uongee na watazamaji sasa kwenye mitandao yako ya kijamii, alafu pia uwaambie kwamba wale ambao wana vipaji wapatie ujumbe wao.
Yeah, sure. Yeah, sure. Iyo mambo vipi watu wangu, this is your boss Swazi King all the from Kwale Coast. Bana mashabiki zangu wote, kazi zangu zinapatikana kila mahali. Nimefanya distribution, unaweza kuzipata kwenye Audiomack, Spotify, iTunes, Amazon Music, platform zote, yani name it, yani kila mahali utapata kazi zangu. So hichi nimekifanya kwa sababu yako shabiki yangu, ili uweze kupata mziki mzuri popote pale ulipo. Hata unaweza Google Uswazi Take Away, kazi zitakuja. Ukisikia ngoma yangu popote unaweza kushazam because iko pia Shazam. TikTok you can do the challenges.
Kwa Instagram pia unaweza kuweka kwa story, vitu kama hivyo, reels. So kazi zangu ziko kila mahali. So nimekufanyia hivi ili wewe uweze kuenjoy kazi zangu popote pale zilipo. Endelea kunisupport kwa sababu vitu vizuri viko jikoni vinakuja, na nafanya hivi ili wewe uweze kuburudika, usio? Alafu kwa kijana ambaye ako na talanta pale nje, pale nje ya, naweza sema ni kujituma ni muhimu sana. Hata kama una talanta kubwa kiasi gani, lakini bidii yako ndio itakufikisha pale ambapo unaweza kuwa umefika. Talent kwenye mafanikio ya mtu inachukua kama 20% hivi. So ukiwa na talent, usikuwe na kiburi uone kama wewe utakuwa tu msanii mkubwa. Bidii iko na 50% ya wewe kuwa msanii mkubwa. So bidii sana, bidii sana, kwa sababu kuna watu wengine talanta zao unaweza kuwa yako ni kubwa kushinda wao, lakini wako na bidii wakakuwa na mafanikio makubwa na haraka sana. So kwenye mitandao ya kijamii nipate Instagram @officialuswazi ama Uswazi King, YouTube ni Uswazi Take Away. Ukisearch Uswazi Take Away kazi zangu utaziona pale, fika ucheki, na projects nyingi zinakuja. Facebook ni Uswazi Take Away pia. So ni cheki pale tuweza kuongea kuhusu kazi, advice, comments, yeah, nakukaribisha sana, yeah.
Fresh. So umezungumzia kuhusu kupush mziki kwa Spotify, Amazon, nini na nini.
Naam.
Una management ama mambo yote unafanya mwenyewe?
Mimi nafanya mwenyewe bro, na multitask.
Fresh.
Yeah.
Ni sawa. So utaperform hiyo ngoma alafu tutoke, nikija tutakuwa tunapisha DJ Empire aweze kufanya mambo yake.
Yeah.
Bila shaka umekwenda kumtazama Uswazi Take Away kutoka Kwale 002, amekuja na ujumbe kwa wale wote ambao wako na vipaji.
Sure.
Mimi ni MC Ridwan, unaweza nicheck kwenye Facebook pia, Twitter na Instagram, niko na DJ Empire, lakini pia unaweza tufuatilia kwenye YouTube channel yetu @BossTV na itakuwa fresh. Twenzetu, acha tupate ngoma.
Yeah. All I know is that I love you baby. Penzi nipe mkono nami nikuvishe pete. Long before nilitaka nikueleze, kisi nikutachi tachi makisi kisi malove. Najua kuna mafisa na kuzamia, wenye mapesa na pigania, penzi langu kwako nafunga njia. Oh baby, wataka tuishi Kenya ama Tanzania? Penzi langu kwako nafunga njia. Oh baby, unanikonyeza konyeza baby, unavonipenda napendeza zaidi, nakuita mami unanitaga dadi, nyuma bonyero bonyero kana vidundaga. I'm so deep in love. Wajua kuniandalia sambusa bajia, ongeza ninone, gharama zako nasimamia na kupambania, waache waonge. You so beautiful, na nipa tiba nipone, we ndo mwandiko unenifanya nisome. Najua kuna mafisa na kuzamia, wenye mapesa na pigania, penzi langu kwako nafunga njia. Oh baby, wataka tuishi Kenya ama Tanzania? Penzi langu kwako nafunga njia. Oh baby, unanikonyeza konyeza baby, unavonipenda napendeza zaidi, nakuita mami unanitaga dadi, hilo nyuma bonyero bonyero kanavyodundaga. I'm so deep in love, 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 I'm so deep in love.